Jina naitwa Catherine Samuel Madridi, ni mwanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Safari yangu ya elimu ilianza katika shule ya sekondari Mlangarini iliyopo jijini Arusha, ambapo nilifanya mtihani wangu wa kidato cha nne. Matokeo yangu ya kidato cha nne hayakuwa mabaya sana kwa sababu nilipata C3, lakini katika hizo C3 combination haikubalance. Namshukuru Mungu, katika matokeo yangu ya kidato cha nne sikuwa na F hata moja. Kilikuwa ni cheti ni kizuri, lakini kilichosababisha nisiende 5 na 6 ni combination kuto kubalance. Ambapo baada ya matokeo hayo nilipata ushauri mbalimbali kutoka kwa wazazi, ndugu na jamaa. Ushauri wao wakanishauri kwamba kutokana na matokeo hayo niende nikasome chuo cha ualimu, ambapo katika suala hilo nilikuwa mzito sana na nilishindwa kuelewa naenda kusomea ualimu wa kitu gani. Baada ya kushauriwa, nikashauriwa nikasome ualimu wa elimu ya awali, nikaamua kwenda kusomea ualimu. Niliposoma ilikuwa 2017 hadi 2019. Nilipomaliza nikakaa nyumbani kama miezi 7. Baada ya hapo nyumbani wakanishauri kwamba unaonaje ukaenda kusoma kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja. Ni jambo ambalo lilinishangaza sana kwa sababu sikuwahi kujua kwamba kuna watu ambao wanasoma kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja. Nilivyoambiwa hivyo nikajitafakari, nikajiuliza nitaweza vipi? Nimetoka katika chuo cha ualimu ambapo kule tulikuwa masomo yangu mengi nilikuwa nikisoma kwa lugha ya Kiswahili, na kidato cha sita na cha tano lugha inayotumika sana sana ni Kiingereza. Nikawa nashindwa nifanye nini, lakini wazazi wakanitia moyo, wakaniambia ni jambo ambalo linawezekana. Baada ya hapo nikachukua uamuzi wa kwenda Ukonga Skillful kutokana na kwamba nilisikia matangazo yao kupitia redio. Nilipofika Ukonga Skillful nilipokelewa vizuri na secretary pamoja na mkuu wa shule. Nilipofika pale nikauliza utaratibu ukoje, wakanipa ushauri, wakanipa utaratibu wa pale, wakanishauri ni masomo gani ambayo naweza kuyasoma, na nikaambiwa kutokana na ufaulu wangu ule niliopata, nikitia bidii naweza nikafanya vizuri na nikaenda chuo kikuu ili kwamba kutimiza malengo yangu, kwa sababu baada ya kumaliza kidato cha nne nilikuwa na mimi ninatamani niende kidato cha tano na cha sita kama wenzangu waliofaulu na kupata wastani mzuri. Baada ya hapo kunishauri, nikachukua uamuzi wa kuanza kusoma kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja. Nilipofika darasani mambo yalikuwa ni magumu, ni magumu, magumu sana. Nilikuwa yani sielewi kitu chochote. Nikipewa maswali nakuwa naelewa hapa linasemaje, lakini namna kutoa jibu kwa Kiingereza ilikuwa inaniwia vigumu kwa sababu nilikuwa nimeshapitia ualimu kule na vitu vingi vilivyokuwa kichwani kwangu ni vitu tu vya ualimu. Ila mwalimu akiwepo Sir Allen alinishauri akaniambia, Catherine, usikate tamaa.